Maombi maalum ya kuwaombea watoto wako. Karibu katika maombi maalum ya kuombea uzao wako. Muhimu sana kuomba kwa ajili ya watoto. Muhimu sana kuombea watoto wako. Haijalishi wamekuwa kiasi gani, haijalishi wana level gani, omba tu kwa ajili yao. Jambo la kwanza, kama wewe ni mzazi, futa kila maneno ambayo uliwahi kutamka kwa ajili ya mtoto wako. Wakati mwingine, wakati wa hasira, unaweza ukajikuta umetamka neno lolote, lile neno likasimama kwa mtoto. Mtoto akawa anapata shida bila ya kujua kwamba kuna kipindi uliwahi kutamka neno. Uwe unakumbuka, uwe ukumbuki. Mwambie Mungu, ninafuta kila maneno mabaya niliwahi kutamka kwa mtoto wangu. Hata kama amekukosea, hata kama hajakuomba msamaha, futa, kwa sababu unatengeneza maisha yake, unatengeneza kesho yake. Maneno ya mzazi ni Mungu wa pili, yanadumu, yanatembea, yanafuatilia. Samehe, futa kwa ajili ya kizazi kinachoendelea. Hivi vitu vinaenda kwa mapatilizi. Wakati mwingine tunajikuta tunaishi kwenye maisha ambayo sio ya kwetu kwa sababu ya wale waliotangulia waliwahi kutamka maneno fulani kwetu, alafu yakatufuatilia. Na kwa sababu hakuwepo anayevunja, mtoto hakujitambua na mzazi hakuweza kutubia wala kuvunja, yameendelea kufuatilia. Sijui ni nini, lakini nasikia Mungu ananiambia ndani yangu, futa kila maneno ambayo uliwahi kutamka, kama aliwahi kutamka baba au wewe mama au wewe baba, yoyote ya yule ambaye aliwahi kutamka. Wewe ni mzazi, unaweza kusimama kwa ajili ya mzazi mwenzio, futa kwa niaba ya hao. Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako kama wazazi, tunaomba kwa ajili ya watoto zetu. Ninaomba Bwana, mama huyu, baba huyu ambaye ameungana na maombi haya, ninaomba Bwana, samehe mtoto wake, samehe mzazi. Wakati mwingine watoto wana mauzi, wana makwazo, huenda kuna maneno mabaya aliwahi kutamka kwa ajili ya mtoto wake huyu, mtoto wake yule, na huyu anayemtamkia jina sasa. Tamka jina la mtoto wako, mwambie nimefuta, ni mwanangu, nimekusamee, nimefuta kila maneno mabaya niliwahi kutamka kwako. Futa, futa, futa kila maneno mabaya ambayo aliwahi kutamka, pengine mama yako au baba yako. Futa, futa. Utaenda kuona muujiza mkubwa unaenda kutokea kwa familia yako. Utaenda kuona muujiza mkubwa unatokea juu ya watoto wako. Ipo nguvu kubwa ya Mungu. Roho Mtakatifu hajawahi nisukuma nifungue maombi, nitoe maombi kwa bure. Kuna makusudi, kuna mtu anasaidika, kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anafunguliwa. Iko nguvu. Mungu anakukumbusha mambo wakati unaendelea kuomba. Unasikia ndani yako uchungu, unasikia ndani yako kama kuachilia, kama mzigo ulijaa ndani ya moyo wako, unasikia kuutua. Tua mzigo huo. Tua, achilia tu, achilia tu. Ipo nguvu ya Mungu. Sema maneno mapya kwa ajili ya watoto wako. Watamkie baraka, tamkia uzao wako baraka, tamkia watoto wako baraka, tamkia kwa jina la Yesu. Ondoa kila maneno mabaya ya kurithi, ondoa kila vitu vibaya. Wewe ndio unao nafasi ya kutengua, hakuna nafasi nyingine ukiwa kaburini. Ni wewe wakati huu unaweza kufanya jambo, sio mpaka umekufa watoto waje wafuate kaburi waanze kulisemesha. Unayo nafasi leo, unayo nafasi leo ya kubatilisha kila maneno mabaya yaliyokuwa kwenye kizazi kilichotangulia. Futa leo, futa kwa jina la Yesu, futa kwa jina la Yesu. Baba, ninatakasa uzao wa mama huyu, wa baba huyu, na utakasa na kuombea. Endelea kutamka majina yao mmoja mmoja. Anza kutamka baraka. Kama wanasoma, watamkie baraka kwenye masomo yao. Uko na ndoa, tamkia baraka kwenye ndoa. Ni mdogo, ni mchanga, muombee. Ni muombee, muombee. Iko neema ya Mungu. Muombee, omba kwa ajili yake. Wewe ni mtoto, umekutana na maombi haya, unaona kwamba wewe bado huwezi kuomba chochote kwa sababu huna mtoto. Omba rehema kwa ajili ya wazazi wako. Iko nguvu ya Mungu ya ajabu. Omba rehema. Mwambie Mungu, rehemu wazazi wangu, rehemu wazazi wangu, rehemu wazazi wangu. Kama kuna maneno leo nitamkia, Baba yabadilishe yawe maneno ya baraka. Kama kuna maneno leo yasema katika maisha yangu, yabadilishe yawe maneno ya baraka. Iko nguvu katika ukiri, katika kinywa. Wewe mzazi, tubu kwa ajili ya mtoto wako. Tamka baraka kwa ajili ya mwanao. Tamka baraka, tamka baraka, tamka baraka. Ombea watoto wako. Wakati mwingine uzao umefungwa, wakati mwingine vizazi vimefungwa, uchumi umefungwa. Kuna mahali ambapo kuna connection ya kizazi na uzazi na familia ilikuwa imefunga baraka hiyo. Nimetumwa kama mwombezi kutamka neno la matamshi ya kinabii, matamshi ya kimadhabahu yafute kila hatia, kila maneno mabaya yaliyosimama katika jina la Yesu. Mungu awatetee, Mungu awapiganie, Mungu afanye jambo jipya tena katika familia. Mungu abariki watoto hao, abariki kizazi chako, abariki uzao wako, abariki viuno vyako. Mungu akutetee, Mungu akusaidie, Mungu akutetee, abariki familia yako. Mapoza asiwe kwenye familia yako, laana isiwe kwenye familia yako, maneno mabaya asiwe kwenye familia yako. Sameaneni kama kuna uchungu na mizigo mliwekeana, achilia, samee.
Samehe kwa jina la Yesu. Magomvi ya familia ambayo yalikuwepo huko nyuma yanayoendelea kwa watoto, tunakataa katika jina la Yesu. Tunatamka baraka kwa jina la Yesu. Tunatamka ushindi kwa jina la Yesu. Mungu akutetee, Mungu abadilishe, Mungu afanye jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea, Mungu awasaidie kwa jina la Yesu. Amen. Ikiwa uko na sadaka yako ambayo unatamani kwamba uitoe kwa ajili ya uzao wako au kwa ajili ya wazazi wako, basi angalia amani ya moyo wako inapokusukuma, ambatanisha maombi haya kwa sadaka yako. Kama uko na madhabahu kanisani kwako, peleka, itakuwa ya maana sana. Unasikia amani kujiunganisha nami, basi unaweza kuona namba ya M-Pesa hapo ya sadaka, au kanifuata inbox yangu na kuniambia kile ambacho Mungu amekusemesha wakati ulikuwa kwenye maombi haya. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Umebarikiwa na huduma hii. Unatamani uendelee kupata vipindi ninavyotoa kila siku, namba yangu ya WhatsApp nimekuwekea hapo. Ungana nami moja kwa moja kwa inbox yangu, nami nitakupa vipindi vya maombi na neno la Mungu. Lakini pia unanifuatia kwa njia ya YouTube, basi usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupokea huduma za kiroho. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.
Mungu